Mkuu amenituma nje nikwambie kwamba hiki kijiji hakikuhusu na ukiendelea utakiona cha mtamakuni. Hivi mchungaji wewe, mbona jeuri sana? Si uondoke utuachie kijiji chetu.
Mimi hata siogopi, maana ninaye Mungu ninayemtegemea, ninaye Mungu ninayemwamini. Ninaamini na katika haya huyo Mungu atanivusha. Nisikilize nikwambie, siku inakuja, siku ya hukumu inakuja, mwana wa Adamu atakaposhuka katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kadri ya matendo yake. Na mimi nakutuma, nenda kamwambie huyo mkuu wako kwamba anapozidisha kiburi ndipo aibu yake inapokuja, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa yeye aendelee kuilea dhambi, hiyo dhambi itakapokuja kutunga mimba inakuja kuzaa umauti.
Sasa wewe endelea na hizo ngonjera zako.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu.
Jose, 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 una mawazo gani wewe ambayo yanakufanya hata mimi usinione?
Nisamehe Ngolo, nina mawazo mengi sana. Niambie.
Yaani mpaka nimeshangaa. Sawa, anyway. Mbona siku hizi huzulii ibada? Maana mchungaji alituambia tufunge kwa ajili yako. Halafu wewe ukuwepo. Eti Jose, una shida gani?
Yote sawa Ngolo, ila umekosea sana kulitaja jina la mchungaji, maana mimi kwa sasa ni kondoo ninayejichunga. Sihitaji mchungaji, ingali nayajua malisho yangu.
Jose, Jose, Jose. Nimekuita mara tatu. Hivi Umetafakari kabla ya kuongea au umeongea tu?
We vipi? Mbona umekomaa? Au wewe ndo umejaa kwa mchungaji?
Samahani kaka, leo ni mara pili tunaonana kama sijakosea. Mara ya kwanza nilikuona nyumbani kwetu ukiwa unabishana na mdogo wangu, lakini cha maajabu uliponiona uliondoka. Ningependa nijue shida ilikuwa wapi.
Nyumbani kwenu umenifananisha, sio mimi.
Angel, yule ni nani? Mbona kama vile mmetoka kugombana? Usitaki kuniambia umeanza kugombana na watu sasa.
Hayo maswali singemuuliza mwenyewe. Yaani nasubiri mtu aondoke ndo nanisumbua mimi.
Naomba uniambie ni nani na alikuja kufanya nini?
Dada bwana, una maswali kama polisi.
Sio wewe?
We vipi wewe? Si nimekwambia sio mimi au?
Mbona ni huyu kabisa? Au ni michezo yao? Maana Angel naye sio haba. Mungu nisaidie.
Maana siku hizi wachungaji nao wanachawa. Sasa nisikilize. Nifikirie, nisifikirie. Hivyo ndivyo ilivyo. Hautokaa kuniona tena kanisani.
Jose, umepatwa na nini? Mbona ulikuwa muumini mzuri tu kanisani? Da, ama kweli shetani yupo kazini.
Nimetoka sasa hivi tu hapa nje na ukwepo. Vipi, umetoka wapi? Nakuuliza, unatoka wapi?
Dada bwana, ningekuwa Mwandambo ningesema nachoka mimi na maswali yako, ila kwa kuwa mimi ni Angel, nipishe tu niende nikapumzike. Siku zingine usiona niuliza uliza, sio kila siku naniuliza uliza.
Kazi ninayo. Mtoto anavuma tu kama upepo. Majibu yake ni kama mtu mzima. Sasa nimeanza kuamini kuwa kweli mdogo wangu ni mchawi. Sasa nifanye nini ili niweze kumsaidia? Maana hata kwa mchungaji amekataa kwenda. E Mungu, nionyeshe njia. Peke yangu mimi siwezi. Hii vita ni ngumu.
Etumalikasha. Joyce, kafara ni wajibu wetu na ni haki ya kila mwanachama kutoa kafara. Wote wenzako hapa wameshafanya hivyo. Vipi kwa upande wako? Kwa sababu naona upo kimya, alafu na muda unazidi kwenda.
Mkuu, mi kila kitu kipo tayari.
Etumalikasha. Sawa, lakini jitahidi na uwe ndani ya muda, la sivyo utazipoteza hizo nguvu zako.
Mkuu, kwa upande wangu mimi kila kitu kipo tayari. Nasubiria tu siku ifike. Maana nina hamu sana. Natamani na mimi niwe na nguvu kama wengine. Nimechoka kuwa mdhaifu mkuu.
Alafu hiki kijiji naona kina amani sana. Naona amani imezidi kwenye hiki kijiji. Watu wameishi na wamejisahau kabisa kuwa waga kuna matatizo. Sifa ya mchawi ni kufanya watu wasiwe na amani. Sasa kwa nini nyie uchawi wenu hamuutumii hivyo? Sasa basi, mnataka kesho asubuhi pakikucha hapa kijijini azikwe mtu, aiza mtu avimbe mguu. Mnanielewa? Narudia tena, kesho asubuhi nataka wanakijiji waamuke na matatizo. Angel, Na wewe vipi yule mtu anayekusumbua?
Mkuu, naogopa sana, maana anaonekana yule mzee ana nguvu sana kuzidi sisi.
Nitumalikasha. Viki, Joyce, pamoja na wewe Angel, naomba mshirikiane kuimaliza hii kazi ya Angel. Naomba msaidiane kuikamilisha hii kazi. Tukiruhusu itatuasili sana. Sasa basi, naomba lifanyiwe kazi mara moja. Kama akiwa mgumu, basi apotezwe. Mnanielewa? Narudia, kesho asubuhi naomba kusikike tukio hapa kijijini. Afe mtu, aiza mtu avimbe mguu. Kazi njema. Etumalikasha.
Nadhani kila mtu amesikia. Kila mtu atekeleze kwa uwezo wake. Kwa upande wangu mimi, najua nini cha kufanya. Nataka nidili na waumini wa mchungaji tu ili kumlegeza nguvu. Mpaka kikao kijacho.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu linang'aa gizani. Tukiita jina hilo, milango inafunguka. Yesu umetukuka, kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto walilia, wagonjwa wakapona. Kwa jina lako Yesu, ukombozi.